Ukilinganisha wachezaji wale, kikosi kile cha RS Berkane, angalia wachezaji, lakini pia ukija hata kwa timu ya Simba, aina ya wachezaji wake, kuna wachezaji ambao wamecheza muda mrefu, japo wana deliver, lakini bado unaona kabisa kwamba kuna kupishana. Kuna wakati walikuwa wanaenda ili wanakimbizana, wewe unaona kabisa huyu mwenzangu na mie, kama mimi kidogo naingia kwenye, niko kwenye daraja lile la 4, gorofa ya 4 pale.
Ya ndugu yangu, mbona uko hivyo?
No, tuseme ukweli. Hapana, nasema ukweli. Unajua tatizo ni kwamba hatutaki kukubaliana na ukweli. Tunamfananisha na sijui fulani alitakiwa asajiliwe, si mwaka fulani akakataliwa kwa ajili ya haya. Huyu ambaye alisajiliwa na yule ambaye alikuwa anatakiwa kusajiliwa, nani ukiniwekea hapa katika asilimia unampa nani? Kuwa mkweli. Huyu ambaye alikuwa anataka kusajiliwa akasema umri wake ulikuwa mkubwa, na huyu ambaye alisajiliwa akawekwa hapa. Wape hapa, wakimbie hapa na pale. Nani atatoka? Uifike wakati tukubali kwamba bado uwezo wetu hatujafikia pahala ambapo tunatakiwa kufika. Na ndio maana yes, sijakataa.
Tumejitahidi lakini tuko fainali kama taifa
Na naiwapongeza sana Simba kwa hatua waliofikia. Ni fainali yao ya pili kwenye records. Ni fainali ya pili.
Ya pili. Na Yanga wameenda mara moja.
Achana mwaka ule
Kwa hiyo tuna fainali tatu kama taifa.
tuna fainali tatu kama taifa. Lakini ifike wakati, yani namna ambavyo ulikosea wakati huu ndio wakati ambao utajifunza next time. Yanga walilaumiwa sana kwa nini hawakumzonga mwamuzi ile goli la Aziz Ki, kuna Mamelodi. Pengine hiyo Yanga wangeenda kwenye hatua ya fainali, walilaumiwa kwa nini nusu fainali.
Wangeenda nusu fainali.
Wachezaji wajifunze kwa wachezaji wana pressurize mwamuzi. Ina maana sasa ile akili imeclick kichwani. Ina maana next time Yanga watakaposhiriki kwenye haya mashindano watafanya kile ambacho wafanyaje walikuwa wanakisikia. Kukosea sio kwamba umefeli. Hawawezi kupatikana washindi wawili, atapatikana mmoja. Na wakati mwingine turudi mbele turudi nyuma, haya masuala pia yanakwenda pia na bahati. Unaweza ukawa mzuri sana na usifanikiwe, unaweza ukawa katika ubora usifanikiwe. Na kukumbusha fainali ambayo Bayern alicheza na ya UEFA na Chelsea.
Na Chelsea.
Bayern alikuwa kwenye ubora wake. Wengi watakao wananisikiliza sasa hivi inawezekana walikuwa bado akili zao bado ndogo.
Yeah.
Wale waliokuwa kidogo akili wamekuwa kuwa kidogo wanaelewa. Wewe ile fainali unaikumbuka. Chelsea anachukua UEFA, alikuwa kwenye kiwango gani?
Naikumbuka.
Cha kina Drogba kipigia kina Michael Essien.
Kilikuwa ni kiwango cha kawaida. Didier Drogba anakuja kusawazisha dakika za jioni
Ilikuwa kiwango cha kawaida. Lakini Bayern katika ubora wao, ubora nation, ubora wale nyumbani.
Tena nyumbani.
Allianz Arena, na wakapoteza penalty Arjen Robben kwa mara ya kwanza, Peter Cech anadaka penalty.
Nyumbani. Umeona? Umeona? Anashinda Chelsea, anachukua ile. Msimu uliofuata Mungu akawaona Bayern wakawa mabingwa wao. Kwa hiyo ni kawaida. Umenielewa? Hii ni kawaida. Kwa hiyo ikifika wakati acha kusema tuna fulani. Simba ina wachezaji wazuri, wapo ambao wana uwezo. Mimi mmoja kati ya wachezaji ambaye kwangu mimi binafsi ninamkubali kupita maelezo, Jean Charles Ahoua. Ni mmoja kati ya mchezaji ambaye unamuona kabisa ana vitu, anataka, kuna vitu anataka kufanya. Lakini ifike wakati kuna wengine viwango vyao ni wazuri wanapokuja kwenye ligi ya kwetu. Unakutana na wamba wanajua. Wewe si umeona shughuli ile. Tupime umri twende tukimbie hapa twende. Mimi nimekwambia niko gorofa ya 4.
Sasa
Ukitaka kunifananisha na ambaye yuko gorofa ya pili, utakuwa unanikosea heshima.
yani shida inakuja vipi? Hata wale walipoenda kustadi mchezo wa mkondo wa semifinal wa Simba na Stellenbosch, huyu ni hatari, lazima tumwekee ulinzi mkali. Na ndio maana siku ile hukumuona Elie Mpanzu akiwa anatembea, muda mwingi alikuwa mfukoni kwa wachezaji wa RS.
Juzi katembea.
Ndio tunaongelea.
Alikuwa anatembea na watu wangapi? 4. Juzi Elie Mpanzu anatembea na watu 4.
Yes, kwa sababu walikuwa wanaujua ubora wake.
Sasa kumbe.
Ulikuwa unaona jinsi gani ambavyo wanamdhibiti Kibu Dennis, kwa sababu walikuwa wanajua njia sahihi ya kuweza wao kuwa beat Simba ni cha kwanza kuzuia kwa hao wachezaji ambao wanaweza kutengeneza nafasi kutokea pembeni na wana spidi kubwa, na walifanikiwa kwenye hilo. Kwa hiyo Simba Sports Club wao kama wao wanapaswa wachange karata kwenye mchezo wa pili. Yani haijalishi quality ambao wanayo RS Berkane. Yani tukiongelea quality zaidi tutakuwa tunaikosea heshima football. Quality kweli RS Berkane wana quality kubwa kuliko Simba Sports Club. Lakini Simba wanapaswa kuchanga karata kwenye mchezo wa pili ambao watakuwa katika ardhi yao ya nyumbani. Pitch feeling watakuwa wanaifahamu kwa sababu wao sio wageni wa Tanzania. Wamecheza Zanzibar pale, japokuwa ni michezo miwili waliocheza na michezo yote wamefanikiwa kushinda. Hawajawahi kuruhusu goli wakiwa Zanzibar katika michezo yote miwili waliofanikiwa kucheza pale. Wamecheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa, kama watapata nafasi hiyo, ni uwanja ambao mara nyingi Simba wamekuwa wakiugeuza machinjioni. Kuna nyakati hata Ahly wenyewe wakija pale Benjamin Mkapa wamekuwa wakipofia, wanaogopa kabisa, wanajua kabisa tukienda Benjamin Mkapa tunaweza kukutana na hichi. Kwa hiyo hakuna ambacho kinaweza kubadili taswira ya matokeo haya zaidi ya wao.
Hebu hapo Nila wanasema wanakihofia nini Benjamin Mkapa timu za nje?
Yani inasema kwamba hakuna timu ambayo haipafahamu Benjamin Mkapa.
Kuna nini kwani pale?
Timu nyingi hapa zinazokuja zinafahamu hali ya Benjamin Mkapa inavyokuwa unapokutana na Simba Sports Club. Timu pekee ambayo tunaweza kusema wao hawafahamu hiyo radha ya kukutana na Simba Benjamin Mkapa wanaweza kuwa ni UD Songo peke yao, ambao walikuja wakapata sare na ikawavusha katika ardhi ya Tanzania.
Lakini hizi timu nyingine ziliwahi kuja katika ardhi ya Benjamin Mkapa. Hata Jwaneng Galaxy aliwahi kupata matokeo, lakini safari iliyofuatia alipokuja alikutana na kitu kizito. Kwa hiyo mimi naamini hata wao wenyewe RS Berkane wanafahamu kitu gani ambacho wanaweza kuja kukutana nacho katika ardhi ya Tanzania kwenye dimba la Benjamin Mkapa kama itaruhusiwa mechi kuchezeka pale. Lakini kama itachezeka Zanzibar, Simba wanapaswa kufanya kazi ya ziada, kwa sababu kutanguliwa goli mbili unaweza ukaziona ni chache, lakini kwa quality players ambao wanayo RS Berkane na aina ya viungo ambao wanayo RS Berkane kwenye eneo la ulinzi, ni kazi ngumu sana za wewe kuanza kutafuta goli moja na kulipata. Japokuwa kwenye mchezo wa mpira wa miguu kila kitu kinawezekana, lakini hakiwezekani kwa kutumia maneno tu, kinawezekana kwa kufanya kazi. Uwanja wa mazoezi unatakiwa ifanyike kazi ya ziada, na wao binafsi pia Simba Sports Club kwenye mchezo huu wa marudiano wanapaswa kuwa makini, kwa sababu hawawezi kufukuza mwizi kipindi hawajafunga mlango. Yanaweza yakatokea yasiyotokea.
Hapo ndo unapopimwa umri sasa. Yaani hapo ndo unapopimwa umri Nira.
Yanga walicheza na Yusma.
Kwa hiyo wachezaji wa Simba wazee.
Sijasema wazee.
Yanga walicheza na Usma kipindi ambacho Yanga wanawafukuza Yusma kwenda kutafuta goli la kusawazisha.
Sijasema wazee.
Walipopata goli kipindi bado hawajamaliza furaha za kusherehekea goli, huku wanakuja wao kupoteza, wanafungwa goli la pili. Kwa hiyo unakuja kuona ni jinsi gani ambavyo ukiwa katika ardhi yako ya nyumbani unatakiwa ufanye vitu viwili. Cha kwanza ni kucheza kwa nidhamu kipindi unaenda kushambulia, na cha pili kipindi unatoka golini kwako lazima ujue kabisa kwamba kuna mawili. Wakipiga counter attacking, nchi nyingi za Kiarabu ina wachezaji ambao wana spidi kubwa sana, hawahitaji kujogi uwanjani, wanajua jinsi gani ya kutumia energy yao kwenye michezo mikubwa kama hii.
Sana sana.
Kwa hiyo Simba wanatakiwa kuwa makini, wanatakiwa kuwaheshimu zaidi RS Berkane, wanatakiwa kucheza kwa umakini mkubwa sana. Vile vitu ambavyo vimetokea kwenye mchezo uliopita vibakia kwenye mchezo uliopita. Hapa sasa wanaenda kuanza mchezo mwingine ambao wana mlima wa kutoka chini kwa goli 2-0. Waliweza kufanya hivyo dhidi ya Al Masry goli 2, lakini Al Masry quality yao hatuwezi kuwafananisha na RS Berkane. Berkane watabakia kuwa Berkane na Al Masry Al Masry. Lakini mimi ninachokiamini Simba Sports Club kama watachanga karata zao vizuri kuelekea kwenye mchezo wa marudiano, wana uwezo wa kwenda kuvuna chochote kile, kwa sababu bado kuna dakika 90 ambazo wanapaswa kwenda kuzicheza.
Labda Nira, hapo unaposema kuchanga karata vizuri, na maana pia hata kwenye substitution una wachezaji ambao pengine wanaweza wakaingia wakaanza wakakubadilishia matokeo. Unapotupa maswali, hebu tupe hata na njia. Unajua hata kwenye hesabu mwalimu asaishi jibu, anasaisha njia. Tupe majibu. Yaani tupe majibu ya kutusaidia kwamba
Ila leo mundani kwa moto.
wenyewe wananitaga kibibi.
Unajua
Kibibi.
Kibibi ni samaki.
Rehema. Ngoja.
Ajibu yeye mwenyewe. Tupe njia, usimsaidie.
Nataka
Atupe njia. Yes, amesema kuna maajabu yanaweza katokea. Atupe way forward. Mwalimu wa hesabu anasaisha njia uliotumia.
Yes.
Akiona ujibu nimekosea, lakini njia unapata max hata angalau 2 kama ni max na max swali na max 5. Aya, tupe hizo 2 ya 5.
Yes, kitu cha kwanza ambacho wanapaswa kukifanya, kikosi hakipaswa kubadilika.
Kicheza kile kile.
Yes.
Aanze yule na yule Shamuka la bwana.
Sasa amefanya kosa gani kubwa kwenye mchezo ule kwa jinsi ambavyo ukuta wa Simba ulikuwa unalinda? Unakuja kumfikiria mtu ambaye hakuwepo. Kwa hiyo utatamani kumwanzisha Hussein Kazi kwenye mchezo huo. Defense ambayo imepeleka Simba finali ni ipi? Ni huyu Chamou Karaboue ambaye leo hii tunamuona kama ni mchezaji wa kawaida. Siku zote ujue unapozidiwa quality lazima utaona wachezaji wako ni kama wa kawaida. Hakuna mtu ambaye alikuwa anawaona wakina Dickson Job kama wachezaji wa kawaida, lakini siku ambao walicheza na Mamelodi muda wote walikuwa wanapiga tu mipira nje, ndio maana tukaona kama ni wachezaji wa kawaida. Lakini mimi naamini kwamba kikosi cha Simba hakistahili kubadilika. Wanapaswa kuwa na mshambuliaji ambaye kwenye nyakati zote anaweza kawaofa vitu vikubwa.
Kama nani?
Washambuliaji wao japokuwa wote wana mapungufu, lakini wanapaswa kuwa na mtu ambaye ana energy kubwa sana.
Tupe afadhali ya nani?
Yaani wale wote kila mmoja anamzidi mwenzake vitu. Unajua unaweza kumuongelea Leonel Christian Ateba, kitu atakachokuofa Ateba sio atakachokuja kukuofa Mukwala.
Mukwala.
Mukwala atakuofa mikimbio mingi sana, atakuwa anakimbia na mipira kwenye channel zote za uwanja, lakini sio mchezaji ambaye muda mwingi anaenjoy kuishi kwenye 18.
Isiokuwa na sababu. Isiokuwa na sababu.
Lakini Leonel Christian Ateba utapiga mipira mirefu, ana uwezo wa kuihold na kuwasubiri wachezaji wenzake. Kwa hiyo
Kwa hiyo solution sasa tunatafuta jibu la hesabu yetu.
sasa solution ya kwanza, kikosi hakipaswi kubadilika.
Solution hapa. Si tutaanza na Ateba.
Yes. Tutaanza na Leonel Christian Ateba huyu huyu.
Hapo umemaliza. Tutaanza na Ateba wetu yule yule.
Yes. Kwenye flanks zote mbili.
Tukiona tunafeli Mukwala.
Kwenye flanks zote mbili, kushoto na kulia, Kibu Dennis na Elie Mpanzu. Jean Charles wa
Hivi nafasi ya Kibu Denis kule mbadala wake ni nani?
mwache yule, yani
Hebu tulia kwanza.
Chasambi.
Chasambi. Wampe mwanangu.
ngoja kwanza. Hii game inamhitaji bado Kibu Dennis.
E bana, sawa.
Mimi ndo ninachokiamini.
Mimi nimewaelewa sana. Nadhani hii kwa kuwa bado siku zipo nyingi sana na tutaendelea kuangazia zaidi na zaidi.